Na kile ambacho kinakushughulisha katika safari yako ya maisha. Ukiniuliza mimi kwa nia njema, unataka kufahamu kwa sababu hupewi majibu mazuri, lakini unazidi kutengeneza uadui, kwa sababu wakubwa hawa hawataki jambo jema liweze kupatikana. Hatujui kwa faida gani au kwa mlengo gani, lakini kubwa zaidi wagonjwa wenyewe wanajua kumbe sisi tumefanywa kitu fulani. Kwa hiyo mimi ningependa kujibu haya maswali, bwana hospitali wananiambia hivi, mimi sio msemaji wa hospitali wala msemaji wa mfumo fulani. Mimi ni yule anayetaka kuja kwangu atanambia, T.R.Msigwa, nina changamoto fulani, nimetumia dawa fulani kwa muda fulani, lakini naona nakata tamaa. Kwako nimeona kama kuna suluhisho, naomba msaada wako. Tutakuingia kwenye makubaliano, tukikubaliana tutasaidiana, hatimaye tutafikia katika lengo ambalo wewe unalikusudia na kila kitu kitakwenda vizuri. Sasa kuna kuwahi kufika na kuna kuchelewa kufika, lakini umuhimu ni wewe kuwa makini, kutumia kwa uadilifu ili uweze kufikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi. Inawezekana ukawa makini na ukachelewa kufikia katika lengo, ndio pale tunaporudi kuangalia tumekosea wapi au nini tufanye ili tufikie katika lengo ambalo tunakusudia. Ndio maana nimesema tunataka kuanzisha utaratibu mwingine wa kufanya lengo langu. Kwanza ulijue, unaonisikiliza leo au kesho kupitia YouTube, sitaki kuchukua mwezi bado niko na mtu. Kwa hiyo harakati zangu ni kufanya kila linalowezekana ili tuweze kupunguza muda. Ndio maana kila siku tunawaza ni namna gani tunaibadilisha katika mfumo ule ule, lakini tunajaribu kuona nini tuweke ili tuweze kupata majibu mazuri. Na tunatizama kwenye matunda, kwa sababu mimea au matunda au binadamu asili yake ni mmea. Kwa lugha nyingine, kwa lugha ya kitafiti au kusoma mazingira au kusoma historia ya binadamu, mwanadamu ni mmea. Kwa hiyo ni lazima kuna vitu vinatakiwa katika mwili vinatoka kwenye mmea. Ni aina gani ya mmea, ni aina gani ya grupu, ni aina gani ya mtu? Hiyo ndio changamoto na ndio inatumika sasa hesabu au maajabu ya hesabu ili kugundua ni kitu gani utumie ili tuweze kupata jawabu. Kwa mfano, unaweza ukasema unaweka asali. Kinachotengeneza asali au aliotengeneza asali hakuchukua kitu kimoja, amechukua vitu vingi sana ndio akaweza kupata neno asali au kitu asali. Kwa hiyo vitu vile vinaweza vikawa na msaada mkubwa katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana kuna wakati tunamshauri mtu, ebu tumia asali. Kwa mfano 4A9 ukiweka asali inasaidia haraka zaidi kansa ya utumbo. Na hii imefanyiwa tafiti Zambia. Zambia ndio wamethibitisha kuwa 4A9 na asali inatibu kansa ya utumbo. Angalau mataifa mengine wanakwenda mbele zaidi, sio taifa la wakina fulani wamekalia chuki na roho mbaya kuliko kufanya tafiti kwa kutumia mali.